Eyo Castory, Mr. Bize kuchanya kusini.
Kitufa on the beat.
Ah, siku hizi mambo ya kisasa, mambo yanakwenda na muda, la kesho la wazwa sasa. E bwana, mambo ya kisasa mengi yamekuwa kawaida, ukishangaa na kushangaa. Hey. Siku hizi hatuchochei tu, kuchochea ni kazi ndogo, moto unalipuliwa kukuni zikitafutwa, mambo yana muda mwingi tena wa kudumu. Chura anazaliwa leo, kesho mwone akiruka, yakipanda na shuka, na tunabuni mengine ya kupandisha mizuka, si pombe wala nini ama kilevi chochote. Mi nadhani ni ujuzi tu wa mawazo ya mtu ambaye anaweza yakafanya watu akaruka ukuta, so kinyonge, bendera ya furahia upepo, huku kiwa inapoteza baadhi ya news, chungu cha unguza nyama wabaki mchuzi, wengi wao kwenye windo wafatafata miruzi, kisha kupoteza muda na kuambulia viunzi, kama ilivyo kauli kwamba muda nao ni mali, na kama kweli ni mali sasa inapanda thamani. Kwa jinsi muda unavyosepa utadhani unapaa, si kama vile zamani. Wengine wanatamani mpaka kuushika shati, utasema hii dunia siku hizi inapitia masaki, zinapigwa shoti kati likwendana na wakati. Kumbukumbu hazandikwi, kumbukumbu ni kumaki, kupangwa ambayo tayari mengine apate nafasi. Watu wakunu kenda slow, watu wanakoka vifu, kukwea ikiwa ngumu basi wanadandia ndege wafikie matawi ya juu. Dunia siku hizi yataji mtu kuwa na fanisi wali ya juu, endapo utaiwaza leo sisahau na kesho. Ugumu juu ya mikazo, huwezi kuambulia kitu bila kufanya mawezo. Kamia huo muda kama na kupitapita, ujanja kitu kimoja, kakando na jogoo ama tembea naye mfuko na kushitua anapowika. Sitapigiwa honi wala kuwashiwa taa, sitajisikia vizuri kama umri na dunia vitakuwa vinajongea. Mambo yangu yamekaa, maisha yangu yatakwepo kwenye hali ya kuzubaa. Ndio kisasa kaka, muda nao unatuswaga na nyewe msopambana mtakuja tu kufaga, maana ukishusha tu pumzi huyu Israeli akawii naye anapanda na roho nao turudisha nyuma, wambie tukiwakuta haya meno ya bandia, kongoro na magongo vyote vitapanda bei. Piga mazigizaga kulia na kushoto, msoto ni msoto, si ukisikia zege unahama mpaka geto. Sikwepe changamoto ili uweze kusogea na uona nayo endelea, japo walimwengu anasema hatukiwa mrefu vipi baadaye na kesho jaye uweze ukaechunguria na kwambia usisikilize bize na kazi yoyote juu utakapotokea. Kazi haitegei kisogo, jite nyota ya madilu, kigeuka tu michongo zinakwepo mishe ngumu kama hwai na sumu, na pesa inatoa kwa wingi, ile kwepo kwenye mazingira magumu kutimbwi, hiyo hiyo lokwepo pagumu leo. Usishangae kesho kitafutwa kama dini, kama dini. Hivyo baadhi za kazi itafanywa na kompyuta. Uko wapi kama ulikuwa umelala mwanangu, sasa shituka. Funguo uko wapi? Usukani kama tia za kukanyagia mafuta, spidi ni 50, we kanyaga mpaka laki tu tufukie matuta. Ujenzi ama udele na kadhalika zitafanya kompyuta. Ulalya nepe wigutene kunyanye na kisande namila utena ivava uwelu yeida inode mavipa kicho chewipata na kive kinang'i wiukagu kuvika. Siku hizi mambo ya kisasa, mambo yanakwenda na muda, la kesho la wazwa sasa. E bwana, mambo ya kisasa mengi yamekuwa kawaida, ukishangaa na kushangaa. He, siku hizi mambo ya kisasa, hata naishi pangoni uwezo ukamdanganya kitu. Siku hizi mambo ya kisasa sasa, yeah. Siku hizi mambo ya kisasa sasa, yeah. Kuchanya kusini, stand up.
Another one.